Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International limeitaka Nigeria kuyashughulikia madai kwamba wanajeshi na baadhi ya wanamgambo wamewabaka wanawake na wasichana katika kambi za wakimbizi wa machafuko yanayosababishwa na uasi wa Boko Haram nchini humo. Amnesty International imesema imekusanya ushahidi wa kutosha kuhusu vitendo vya udhalilishaji vilivyofanywa na walinda usalama, ikiwa ni pamoja na madai kwamba wanajeshi waliwashawishi wahanga hao kufanya nao vitendo vya ngono ili wapewe chakula.
Romin kumbu sautiya soja gozina wara mama ngo kumbu ngai nyira hazan. Tatanum kuna romin cizinap shimba nyikilanum kuna rangum cinum na mumba kumbu ti nyira haza kumbu ti mombu miya walta diri zai san nyiro kumbu iyena to dole lenye.
Hata hivyo, licha ya madai hayo ya muda mrefu ya unyanyasaji wa kingono na ahadi za maafisa wa serikali kuwa watayashughulikia, hakuna hatua iliyochukuliwa. Mnamo Novemba mwaka 2016, polisi nchini Nigeria ilisema itayachunguza madai ya dhuluma za kingono na udhalimu katika kambi za wakimbizi, lakini miezi kadhaa baadaye jeshi liliyapinga madai hayo.